Tukizungumzia harakati za wanawake za kujikomboa na adui njaa na umasikini na kufikia kuitwa wanawake majasiri, leo ZBC Radio kutoka visiwani Mafia tunakuletea mwanamke jasiri aliyepitia misukosuko ya maisha mara tu baada ya kuachika kwenye ndoa yake. Mwanamke jasiri huyo ni Aisha Masiku Omar mwenye umri wa miaka 54, mzaliwa wa kijiji cha Kirongwe, tarafa ya Kaskazini, kisiwani Mafia. Ametueleza mengi aliyoyapitia mara tu baada ya kuachika kwenye ndoa yake mwaka 2020 na kupata mambo mengi magumu ambayo hadi sasa haamini vipi ameweza kuyamudu na kufikia hapa alipo. Kwa sasa Aisha anajihusisha na kazi ya ulinzi katika hospitali ya wilaya Mafia. Ameeleza mengi mpaka kufikia kuanza kufanya kazi hii.
Mimi naitwa Aisha Masiku Omari, nimetokea Kirongwe. Niliolewa katika ndoa yangu, akaja akaniacha bwana yule, nikaja nikawa napambana na maisha, yakanipiga sana maisha katika changamoto nilipokuja kuachika katika ndoa hii. Sasa kwa maana hiyo nikahangaika katika mhangaiko, nikasikia kuna kazi hospitali ya wilaya, nikaamua nikaja nikaomba nafasi kama hii ya ulinzi kwenye kampuni ya Pentagoni. Nikaanza kuingia kazini hapa mwezi wa 4 tarehe 1. Naanza nikafanya kazi kwenye hospitali ya wilaya ya ulinzi, na nilipopitia changamoto nyingi sana, nyingi nyingi sana za kusababisha watoto wakawa hawana baba, yatima, nataka na watoto nasomesha, sina ada ya kuwalipia, ndo nikapata hamasa ya kuingia hospitalini ya wilaya kufanya kazi hii ya ulinzi. Nashukuru, lakini nimekubalika na wafanyakazi. Nikatoka 2023 nikaingia kampuni Mafia Security Guard mwezi wa 9 tarehe 1 nikaanza kibarua tena hapa hapa hospitali, nimekubalika na kaona jamii yote imenikubali, waanzia madaktari, manesi, wagonjwa, wauguzi wamenikubali ndani ya hospitali ya wilaya Mafia. Nimefanya kazi hii, sina show mbaya na watu wala kero mbaya na watu, na mpaka leo ningali naaminika na ninajitahidi kujiamini. Mimi sio askari wala sikupitia mafunzo ya mgambo, ila changamoto zimesababisha kupitia kwenye mafunzo ya askari. Changamoto za maisha zilivyonipiga na zilivyonichanganya kwa kuhusu kwa muda wote wa kuwa na changamoto zikanipitia, ndio maana nikahamasisha kwenye kazi hii, nikaja nikaomba kwenye kazi ya ulinzi kwa maisha, lakini sikupitia kwenye mafunzo ya mgambo, lakini nimekuja katika hospitali hii na kwa kweli nimekubalika.